Anaongea kwa njia mbalimbali, ikiwemo na sauti kupitia kinywa cha mtu. Lakini kazi moja tuliyopewa sisi watumishi ni kupambanua hiyo sauti, kupambanua hiyo roho inayoongea kupitia hicho kinywa cha mtu. Chemchemi safi haiwezi kutoa maji machafu, na chemchemi chafu haiwezi kutoa maji mangapi? Maji masafi. Tukiona njia za mtu hazifai, hazipendezi, ni za hovyo, alafu anakuja anasema Mungu anasema, ni mwongo. Mfano nikwambie ukweli, mtu yeyote atakayetumiwa amevaa wigi, amening'iniza maeleni, amepaka marangi, amevaa vimini, amevaa visuruali, ukiona kama Mungu amelazimika kumtumia huyo mtu, jambo la kwanza ataanza kwa kumwambia vua wigi, vua heleni, vua vimini, vua suruali, acha ukahaba, acha uzinzi, alafu ndipo ataendelea na mambo mengine. Hawezi akaanza kusema utabarikiwa, utapata mtoto, utapata hiki na hiki, kabla kwanza hajashughulika na huyu mtu, hajamsafisha na kumtengeneza ili Mungu amtumie, maana ni mtakatifu, hatumii chombo kitakatifu. Ingawa anaweza kulazimika kwamba sasa nipite wapi, ngoja nipite hapa, lakini atatumia njia hiyo kwa ajili ya kusafisha. Kabla Mungu hajaanza kusema na sisi mambo mengi, hata mafunuo ya mbinguni alianza kwanza sisi kutuambia tuvue mavazi ya uchafu hapa. Wazinzi wote hawataki hemani mwake. Watubu waache uzinzi ili wakae, wamtumikie Mungu kwa uimbaji, wamtumikie Mungu kwa ubiri, wamtumikie Mungu kwa namna mbalimbali. Alianza kusema wale watu wote ambao wanaabudu miungu, wanaamini mizimu, wanaenda kwa waganga, wanachanjia, wanatoa kafara, wanafanya, hawataki, hawatakuwa na uzima wa milele. Wale watu wote wanaojipamba, wanaovaa vimini na wazinzi, washerati, wasengenyaji na watu wenye ugomvi na fitina, hawataiona mbingu na wala hawawezi kukati pamoja na Mungu. Mungu alitangulia kuonya hayo yote, akaonya, akaonya, na hata sasa naonya, lakini hawezi akaja eti anasema kwamba oh, utabarikiwa, utapata magari, utapata nyumba, utapata mke, utapata kazi, utapata hivi na hivi. Anakutabiria mema. Maandiko yanasema hivi, hapana amani kwa wabaya, wala wabaya hawawezi kutabiriwa mema, ila waliopotea ndio wale wanasema kwamba usituambie kwa habari ya mambo ya kweli, mambo ya haki, lakini tuambieni mambo ya danganyayo. Hao ndio wale wavaa vimini, wavaa misuruali, wavaa mawigi, wapaka rangi, wazinzi, walawiti, wale waovu ndio wanasema tuambieni maneno malaini laini ya kutudanganya. Semeni mtabarikiwa, semeni mtapata watoto, semeni mtasafiri, semeni mtafanya hivi. Hao ndio. Lakini nabii wa Mungu na ujumbe kutoka kwa Mungu hauna faraja kwenye dhambi hata kidogo. Mungu hawezi kumfariji mwenye dhambi. Maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya, tena hapana, haiwezekani mbaya akafarijiwa. Zaidi zaidi mbaya atajitesa kwa sababu ya dhambi yake, atapata huzuni kwa sababu ya uovu wake, maana maovu ndio yanayomtesa mtu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii watu wanapinga kwa sababu wanajua wamejikoroga. Mchungaji akiona amejichanganya ana vimada, hata ruhusu sauti ya Mungu kanisani. Anayetembea na washirika, anatembea na tubinti hapo. Maana ujumbe wa Mungu ukija ni kunyoka na maovu, ni kunyoka na dhambi. Kama mchungaji ana fitina, atanyokewa tu. Anaendelea kwa waganga wa kienyeji, atanyokewa tu. Maana Mungu hana upendeleo, anawapenda wote. Yaani hajachagua huyu ni askofu, huyu ni nani, maana wote anataka wapone. Wewe waweza kanionea huruma eti kwa sababu ni mchungaji. Iko namna atazungumza na mimi. Na akiona anazungumza na mimi katika hekima nzuri, sielewi, kuna siku anaongea humu kanisani. Ana atanionya mbele ya washirika wote. Maana inawezekana ameonya kwa ndoto imeshindikana. Amesema na watumishi walipelekea ujumbe, nimekaidi. Sasa kadri ninavyo kaidi na kaidi na kaidi, maana yake nazidi kumfungulia shetani mlango wa kukaa kwenye madhabahu na kuwapoteza wengi. Kwa kuwa Mungu hataki watu wapotee, lengo lake ni kuokoa. Ndio sasa analazimika kujidhihirisha na kusema, kutumia lugha kali. Na Mungu mahali popote lazima hata ifurahia dhambi ndani ya madhabahu. Kwa mambo ambayo yametendeka hapa, nawaambia ukweli, nasema kila wakati, hili hema tu, watu wa Muleba wasingepata nafasi hapa, na watu wa Mwanza. Mnafikiri mngepata nafasi kama ingekuwa ya kina Mwamposa? Ndugu, wenye ukimwi ni wengi, waliofungwa watoto ni wengi, wenye magonjwa mbalimbali ni wengi, hata kwenye mji huu ni wengi. Gharama ni Mungu anapotaka kukuponya lazima iponye roho yako kwanza na nafsi yako. Sasa kwa Mwamposa unafikiri wanaenda kuponywa nafsi zao? Maandiko yanasema watu wangu wameponywa kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Wafuatilie hao wanaosema tumenunua magari, tumebarikiwa kutoka kwa Mwamposa, tumepata watoto kutoka kwa Mwamposa. Wafuatilie maisha yao, ni majuto, ni kilio, ni taabu, ni maumivu, hawana amani. Maana hakuna amani kwa wabaya, tena hakuna amani.